Ni vizuri sana kwenda makanisani na pia ni vizuri sana kwenda kuabudu mkiwa pamoja. Lakini ukiona umeenda kanisani alafu umeacha kumwabudu Mungu, umeanza kumwabudu mtumishi, my friend, hiyo kanisa ondoka, mnamwabudu shetani. Sikiliza, mtu ambaye anapaswa kuabudiwa katika maisha yetu kiujumla ni Mungu peke yake. Hakuna kiumbe kingine chochote kile ambacho kinapaswa kuabudiwa na chenye kupasa kuchukua sifa na utukufu wa Mungu. Sasa kuna watumishi wengine kwa sababu ya kile kipawa ama kwa sababu ya ile talent ambayo Mungu ameweka ndani yao, wanaanza kutaka kuabudiwa, na ile hali ya kutaka kuabudiwa ndiyo ambayo inazuia watu washindwe kumfikia Mungu, ama inazuia watu washindwe kumpokea Mungu. Kwa hiyo ukiona huko kwenye kanisa mtumishi anataka wewe umwabudu yeye, wewe umuheshimu sana yeye, wewe umpende sana yeye kuliko Mungu, achana na yeye kanisa, kwa sababu upo unamwabudu shetani.